Ni ya Yesu. Nimesikia sauti nyingi sana mimi iliyoniganga moyo ni ya Yesu.
Emmanuel Kanisa. Kwa majina yangu naitwa Agnes Mtabi, ni mkazi wa Kiseke B. Nina biashara yangu ya duka, nauza nguo Kiseke B. Nimekuja hapa mwaka 2020 mwezi wa 10. Siku niliyofika hapa nilikaribishwa na mtume wa Mungu aliye hai, baada ya kuwa tumeshaongea naye kwa kipindi cha kama miezi 7 hivi ya nyuma. Alipokuja dukani akanikuta nina ujauzito na akaniambia, naona una ujauzito wa mtoto wa kiume, lakini naona kuna shida. Akaniambia karibu kanisani. Nikamwambia sawa, nitakuja. Wakati huo sikumwamini, maana mimi mwenyewe nilikuwa ni mchungaji msaidizi wa kanisa fulani nililokuwa nasali. Baada ya muda nilijifungua, na yule mtoto baada ya kufikisha miezi 7 alifariki. Aliugua siku moja, kesho yake akafariki. Lakini katika kuugua kwake, kila nilikuwa nikiwaza kwamba nimpeleke wapi, sikumbuki kabisa kwamba kuna kanisa la Mtume Paulo. Baadaye siku moja niko napita nikakutana na mtume barabarani, akawa amenikaribisha kanisani tena. Akaniambia, nilikualika kanisani haukutaka kuja, lakini mbona bado una matatizo? Basi nikamwahidi nitakuja. Akaniambia uje kesho, kuna harusi na kukaribisha uje kama mgeni wangu, na ukifika ujitambulishe kama wewe ni mgeni wangu. Kwa hiyo Jumapili nilijiandaa nikaja, akanikaribisha kweli kama mgeni wake, na nilivyojitambulisha akanipa kiti nikakaa. Lakini wakati nimekaa nilikuwa nasikia mwili wote unawaka moto. Nikataka kuondoka. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye nilikuwa nafahamiana naye ambaye alikuwa ni katibu wa kanisa, Joseph Bujiku. Akaniambia kaa tu, inawezekana una matatizo ndio maana unasikia namna hiyo. Kweli nilikaa, baadaye niliondoka. Jumapili iliyofuata nilishawishika kurudi tena ibadani. Nilipofika nilikuwa na binti yangu ambaye alikuwa kipindi hicho yuko form 3, alikuwa na tatizo la kukojoa kitandani. Kwa hiyo nikaona nimlete yule nione kama kweli Mungu yupo, yule mtoto atapona. Maana nilikuwa nishatumia dawa za kienyeji, nilikuwa nishampiga sana, nilikuwa nishamnywesha mikojo, yani vitu vingi nilikuwa nimeshampa, lakini inashindikana. Baadaye nikawa nimekuja na huyo mtoto. Sikio nakumbuka wakati nimefika hapa, mtume wa Mungu alisema tuombee matumbo. Wakati tunaongea matumbo, nilianguka chini mimi pamoja na yule mtoto, tukawa tumefunguliwa. Ndo nikakuta kwamba kumbe na mimi nilikuwa pia na mapepo. Baada ya kuombea na mtume wa Mungu yale mapepo, nikawa nimepona. Baada ya kupona mimi, mtoto aliendelea, mara hali ile inarudi, mara inaisha. Kwa hiyo nikawa naendelea kusali katika kanisa hili na kuendelea kumwombea. Lakini pia katika changamoto hizo, nilikuwa na changamoto ya deni la benki, ambalo wakati nakuja hapa nilikuja kwa wazo la kwamba nimwambie mtume aniombee ili ile nyumba ninayoishi ipate wateja, niiuze, nilipe deni la benki. Maana tayari nilikuwa nishauza gari, biashara nayo imeyumba, imefilisika. Kwa hiyo nikaja kwamba mtume aniombee ili nyumba yangu ipate mteja niweze kuiuza. Baada ya kufika hapa, mtume wa Mungu aliniambia kama ni mpango wa Mungu ile nyumba itauzwa, lakini kama si mpango wa Mungu, Mungu atafungua mlango mwingine. Niliondoka nimekata tamaa, nikasema sasa huku nako ni kama vile nimepoteza muda, sijapata ufunguzi. Lakini siku hiyo nilitoka hapa, wakati siku hiyo ananieleza hayo maneno, kuna mtu mmoja aliombewa akafunguliwa, akasema kwamba alikuwa amesahau nyumba yake lakini iko Shinyanga. Na mimi pia nilikuwa na nyumba yangu ina miaka 10 haijawahi kupata wapangaji, imekamilika lakini hata siwazi kuweka wapangaji. Wakiniambia watu weka wapangaji, naambia iache tu hapo ikae. Kwa hiyo nilivyotoka hapa nilienda na mimi nikamweleza mtume, nikamwambia lakini hata mimi na nyumba yangu. Akaniambia leta maji, nikampa maji yale akayaombea kwa damu ya Yesu. Akaniambia nenda kaseme mtume amesema kama kuna mtu aliweka kitu chake humu kiondoke. Kwa hiyo nilienda nikanyunyiza yale maji kwenye ile nyumba, nikasema kama alivyoniambia mtume.
Na mng'oa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nasambaratisha anayesimama kwenye biashara yako, Anayesimama katika shughuli zako, anayesimama katika semina yako, anayesimama katika tenda yako, maji hayo yataenda kufanya kazi. Kila kilicho kibaya, kila kilichoshikwa, kila kilichofungwa, kila kilichokamatwa, akiachilia moto kwa Yesu Kristo. Kila aliyefunga miradi yako, aliyefunga tenda yako, mifugo haizai, mifugo haizai, naachilia moto kila sehemu. Holy Ghost, fire! Fire! Kila mbaya yoyote yule ameshika miradi ya mume wako, ameshika mradi wako, ameshika chochote kile, maji yanaunguza. Sema asante Yesu kwa maji haya, naponywa, nafunguliwa. Sema nafunguliwa. Ndio chupa yako. Haya.
Siku wakati nimelala, niliota watu wengi wanatoa jeneza kubwa wanalipeleka barabarani. Nilipokuja kumweleza mtume, akaniambia endelea kuomba, ndio hicho kilichokuwa kinazuia. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo akili ikanituma kwamba natakiwa niweke mpangaji kwenye hiyo nyumba. Kweli haikupita wiki mbili nilipata mpangaji, nikamuweka kwenye nyumba, akawa amepanga kwenye ile nyumba. Kwa hiyo nikawa napunguza kasi sasa ya deni kulingana na pesa niliyopewa. Lakini pia nilikuwa na kiwanja nimekitangaza kama miaka miwili hakijapata mteja. Nikaenda na ile damu ya Yesu kwenye kile kiwanja, nikanyunyiza kila kona, nikanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kama kuna kizuizi. Maana madalali walikuwa wakija wananiambia wakiuza niwaachie milioni au 500,000. Nikawa naona hela itapungua. Lakini cha ajabu, baada ya kunyunyiza kama baada ya siku tatu, alikuja mteja mwenyewe ananitafuta, mimi sikujua alitokea wapi. Akaniambia anataka kile kiwanja na yuko tayari kutoa pesa. Kwa hiyo tuliondoka naye siku hiyo hiyo mpaka kwenye kiwanja, akaangalia na akawa amenipa hela milioni 6. Baada ya kunipa hiyo hela, nikaendelea sasa kupunguza deni nililokuwa nalilipa, nikaendelea pia kulipia, kuboresha na biashara yangu. Kwa hiyo niliendelea hivyo hivyo, wakati naendelea sasa imani ikanijenga sasa kwamba kweli Mungu mahali hapa yupo. Kwa hiyo nikaendelea kuwa nakuja. Wakati naendelea kuja, siku moja mtume wa Mungu akaniambia, Mungu ananiambia utakuwa mwalimu wa kwaya. Nikamwambia mwalimu msaidizi wa kwaya. Nikamwambia mtume, mimi bado nina changamoto nyingi na nataka kuhama Kiseke. Akaniambia hauwezi kuhama Kiseke, utakuwa unasali wapi? Nikamwambia nitakuwa nakuja. Akaniambia hauwezi, sio mimi niliyekuchagua, ila ni Mungu ndo aliyekuchagua. Kwa hiyo wewe kuwepo mahali hapa utamuona Mungu akikutetea. Basi nikaendelea kuwepo, nikaendelea kuwa namtumikia Mungu mahali hapa, nahudhuria maombi, nahudhuria ibada, mpaka nilipofika mahali sasa hata huyu binti yangu aliyekuwa anakojoa sasa kamfika mahali akapona lile tatizo la kukojoa likaisha. Lakini pia matokeo yake darasani yalikuwa ni ya ovyo. Baada ya kuwa ameombewa mahali hapa, mwaka jana amemaliza form 4 na akapata division 2. Kwa hiyo nimeendelea kuwepo katika kanisa hili, Mungu akiendelea kuniinua. Hata mume wangu biashara nao ilikuwa imeyumba kabisa, haiendi. Ikafika mahali naye akaamini kwamba kuna Mungu mahali hapa, maana mwanzoni alikuwa akinizuia, akiniambia hilo kanisa wanasema sio kanisa la ukweli. Lakini baadaye na yeye ameamini mume wangu, naye Saidi anasali na anamuomba Mungu. Kwa hiyo tunamuona Mungu akitutetea na kutuinua. Kwa sababu shida kubwa iliyonileta, nilisema kama kweli kuna Mungu, ngoja nimpeleke huyu anayekojoa, kama kweli Mungu atamponya. Maana kwanza siku hiyo mtume ananiambia eti ana kanisa huku. Kwanza nilikuwa namdharau, alikuja kwangu amevaa t-shirt. Nikasema mchungaji gani naye huyu? Kwa hiyo nikasema kama kweli ni mtumishi wa Mungu, ngoja nimpelekee huyu mtoto. Kwa hiyo baada ya kuombewa hapa, ndo mapepo sasa yalisimama. Mapepo yale yakasema sisi tulitumwa kuua na sisi ndio huwa tunaua watoto, sisi ndio tumesababisha mpaka hii hali ya umaskini wanaoelekea. Sisi ndio tumekuwa tukifanya hivi. Na yakasema mpaka na mtu aliyekuwa akiyatuma.
Vipi tena? Vipi? Nakwambia vita ni vya kiroho. Sikia, sikia, sikia. Sikia. Sasa na kwamba aliyemwelekeza ndio kisa tunaambia sasa. Ina maana kwamba vita hazina yule aliyemwelekeza. Alafu baada ya ibada tunaona. Hebu mlete mbele.
Jabiri wewe ulikuwa umejificha wapi sasa?
Sitokagi mimi.
Eh?
Sitokagi mimi.
Ulikuwa umefanya nini?
Sitokagi mimi.
Utokaje?
Ndio.
Ah, kwani utokaje wewe ni nani? Unamjua Yesu? Unamzidi Yesu wewe? Utokaje kwenye mwili wa Yesu wewe ni nani?
Niko kichwani mimi sitokagi.
Au kichwani.
Ndio.
Unamsababishia nini huyu mama?
Nachanganyikiwa.
Anachanganyikiwa. Sasa alikuwa huyo mama ni mama mchungaji. Ulikuwa unaweza kukaa kwenye kichwa chake wakati anafundisha.
Akiomba natoka, akimaliza maombi narudi.
Kwa hiyo anafanya achanganyikiwe.
Ndio.
Kingine kinachosababisha
Kichwa chake kinakuwa kinacheka kila wakati.
nakala wewe una hasira, mwanaume mwanamke.
Mwanaume.
Hebu acha tembea. Tembea kwa sababu. Tembea. Unaona mtu prophet. Unaona? Unaona anakuwa na hasira. Tembea kwa sasa. Tembea. Na kuamuru tembea kwa Yesu.
Taki!
Tembea zaidi. Moja. Mbili. Na kuamuru kwa Yesu. Tembea. Tembea. Ndio ya hasira. Achia kichwa chake hiki.
Ah!
Achia.
Ah!
Achia kuanzia leo.
Ah!
Toka. Sijabini. Toka kwa jina la Yesu.
Ah! Sitaki!
Hebu amsha tuambie kwa kwamba
Nilikula kiapo. Lazima niwe. Lazima niwe.
lazima muue. Kwa hiyo ulikuwa kiapo kwa nani?
Kwa mganga.
Kwa mganga. Kwamba wewe lazima muue. Kwa hiyo ni mikataba. Nani alikwambia muingie huyu mama?
Mama Inesi.
Mama Ines.
Ndio.
Ni nani Mama Ines?
Jina lake.
Alikuwa kiapo kama mpaka atamuua.
Ndio.
Kwa hiyo alikupa nini wewe? Ndio kamuingia ukaja.
Damu
Damu ya nini?
ya mbuzi na kondoo.
Ya mbuzi.
Na kondoo.
Na kondoo.
Ndio.
Damu ya mbuzi na kondoo. Wangapi? Wawili. Kwa hiyo sasa
Nimenunuliwa mimi kwa hela nyingi kutoka Tanga.
umeroka na nini toa? Lakini mimi na mimi nikupe damu nyingine nikuongezee. Nikupe damu nyingine jamani. Anataka damu. Anataka damu. Tunayo damu special. Mwambie sasa toi damu. Kwa sababu damu tunayo. Msalaba. Eh? Kila anauliza.
Wapi hapa?
Hapa ni wapi? Unaona nini kwani?
Wapi hapa?
Eh?
Sijawahi enda maeneo kama hapa.
Hujawahi kuingia?
Sijawahi enda.
Eh? Hapa ni wapi? Hapa anauliza hapa ni wapi? Nimemwambia wapi? Ah? Jamani anauliza hapa ni wapi? Hapa ni kwa Yesu. Unataka kujua hapa ni wapi? Kwani unauliza kwamba hapa ni wapi? Niambie. Kwani unataka kuuliza hapa ni wapi?
Sijawahi fika.
Hujawahi kufika sehemu kama hii. Lakini mbona umeenda makanisa, huyu mama ameenda makanisa mengi mengi. Lakini kama hii hujawahi kukutana nao.
Hawakuniweza mimi.
Hawakuweza. Lakini hapo umewezekana. Eh? Ana mama hapa ni wapi? Anauliza hapa. Sasa amemaliza na anahubiri kwa
Nakwisha. Nakwisha.
Eh?
Nakwisha.
Umekwisha.
Nakwisha.
Umekubali. Unakwisha. Kwa nini unakwisha? Hebu sikia, sikia, sikia. Unapasikia hapa? Eh? Eh? Unapasikia? Unapasikia? Eh? Eh? Ah, basi mimi nimekutongoza. Mimi nakupenda. Ninakupenda. Ah. Eh. Eh. Mm? Umepasikiaje? Eh? Bye bye. Weka chini huko. Sasa unajua hapa ni wapi? Haleluya. Tumepewa mamlaka. Baba. Cheza, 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 cheza. Tenda maajabu Gari peleka Shimoni. Nina mimi sisi hata mifuko peleka kule. Mimi ya familia uingize peleka kule. Hapa wote ngoma kwa tu. Unastahili kuabudiwa.
Kinakuwa kinawaka moto kama vile kuna kitu kinatembea.
Na
Kinakuwa kinawaka moto kama vile kuna kitu kinatembea.
sasa tafuta hicho kitu. Tikisa sana. Tikisa mno, tikisa sana. Usitikise kama unatafakari, tikisa useme kiko tena. Kuna shida tena?
Hapana.
Kulikuwa na jini. Jini kali sana. Kali. Ninasema jamani, mmesikia? Ninasema kama ni makanisa umezunguka hata ungeenda China. Asingetoka. Najiamini.
Kwa hiyo baada ya kuhudhuria maombi sasa, mtume akawa ananiombea, ndo nikaanza kusikia sasa zile shida, mara nasikia miguu inawaka moto, mara nasikia kichwa kinawaka moto. Kwa hiyo nikaendelea tu katika maombi. Baada ya kuendelea na yale maombi, zile hali ziliisha. Wito kwa kanisa, mimi nawashauri tu kwamba wao wavumilivu. Kanisa hili lina upinzani sana, sababu hata kuokoka kwangu mimi nilikuwa na ndugu zangu waliokuwa na matatizo, nilikuwa nikiwaendea. Yaani kwa mfano kama mdogo wangu anasema kila nilikuwa nikimfuata anaona kama vile kuna kitu nimeenda nacho nimejifunika. Kwa hiyo anachukia, hataki kuniona. Lakini baada ya kuendelea kuhudhuria hapa, nimeendelea kuhudhuria hapa, hata yeye nilienda kumshuhudia, aliamua kuja. Na alivyokuja alimuona Mungu, naye akamleta na mwingine, familia nzima akaileta mahali hapa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa kanisa ni kwamba kanisa hili lina upinzani mkubwa. Ukiona umekuja hapa ukarudi kule ukakuta watu wameinuka kwamba usiende katika kanisa hili, wasisikilize. Endelea tu kusimama katika kanisa hili, uwe mvumilivu, uwe mnyenyekevu, sikiliza kile unachopewa maelekezo, hatimaye utaona Mungu akikuinua.